بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bado tuko katika dursu zetu za kawaida za kila yaumia za kila siku katika kitabu Aisar Shuruhu ala Haiyati Abi Daud, na leo tunakuja katika baiti yake ya 29, yani 29 na 30. Anaposema katika baiti yake ya 29, waqul, nasema ewe Muislamu ahlu sunna, innamal imanu qawlun wa niyya, haika si pengine imani ni kauli na nia, wa fi'lun ala qawlin nabiyyin musarrahun, vile vile na vitendo ni katika imani. Maanake imani qaulun wa niyya wa fi'lun ala qawli nabiyyi musarrahun, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwa yale yaliyokuja katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an na Sunna, tena musarrahun, yaliyoweka wazi kabisa hilo. Yani imekuja sarihan, yani imekuja kuweka, yamewekwa wazi kwamba siku zote imani ni kauli na nia pamoja na amali. Tofauti na kusema murjia kwamba ni imani, yani amali ziko mbali na imani. Murjia ndio kusema kama tulivyosoma darasa ya jana ambayo imepita, na wale wanaofuata wao bado wanasema kauli hizo hizo. Pia anasema katika beti ya 30, wayanqusu tawaran bilmaasi wa taratan, na inapungua hiyo imani wakati mwingine kwa maasi, wa taratan, na inapungua imani kwa sehemu kubwa tu, bilmaasi taratan, kwa maasi wakati mwingine, bitaatihi yamni, kwa taa kumtii yeye Allah, basi yamnu, imani inapata inakuwa kubwa, inazidi. Yani yamnu maana inakuwa kubwa, wa ziada tu na inazidi. Wa fil wazni yurjah, na katika upimaji vile vile basi inapasi katika taa, katika mizani inapasi, maana inakuwa iko juu ya imani. Anasema qul innama al-imanu, beti 29, qul, sema, innama al-imanu qawlun wa niyya, ni kauli na nia, wa fi'lun, na vitendo, tena ala qauli nabii, juu ya kauli yake Mtume swalla sallam, musarrahun, imeweka wazi kabisa hilo, imekuja maana katika kitabu na sunna kuweka wazi kwamba amali ni qaulin wa amalin wa niyya. Wa yanqusu tuwaran bil maasi wa taratan taratan wa taratan, anasema wa yanqusu tuwaran, na inapungua kwa zaidi, bil maasi, kwa maasi, wa taratan bi taatihi yanmu, na wakati mwingine kwa taa kumtii Allah basi inakuwa kubwa, yani inakuwa inazidi. Walwaznu wa fil wazni yurjah, na katika mezani basi inapasi kuliko ukafiri, maana maasi yatakuwa yako juu pale inapozidi. Ndio anasema sherehe yake, min aqidati ahli sunna wal jamaa, katika itikadi ya ahli sunna wal jamaa, anna al iman, hakika iman, qaulun wa amalun wa niyya, imani ni kauli pamoja na amali na nia, yani kauli na vitendo na nia, yani vitendo, swala, funga, hizi zote ni katika imani, vitendo ambavyo vimewekwa kisheria, sio vitendo ambavyo mtu anaamua kutengeneza yeye kwa nafsi yake. Kwa hiyo kaulin wa amali wa nia na nia, yazidu bitaa, inazidi kwa taa, wa yanqusu bil maasiya, na inapungua imani kwa maasi. Mtu akifanya maasi imani inapungua. Wa ala hadha adillatu alkitabi wa sunna wa ijma'u ahli sunna, najua hili kuna dalili za Qur'ani na sunna pia na makubaliano ya ahli sunna. Qala ta'ala, qala Allah ta'ala, amesema Allah ta'ala, qulu amanna billahi, semeni tumemwamini Allah. Fahadha alqawlu wal amalu, basi hii ni kauli, wal amalu ka qawlihi ta'ala, na amali kama kauli yake Allah aliposema, Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na wala hakuwa Allah kuwa mwenye kuzipoteza imani zenu. Yani hapa anakusudia sala zenu. Kwa hiyo sala ni amali, kwa hiyo hii ni amali, Allah akataja ni imani vile vile. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na wala haikuwa kwa Allah kwa azipoteze imani zenu, yani swala zenu. Na haya ilikuja pale wakati wa tahwili al-qibla kutoka katika Baitul Maqdis na kuja katika Baitul Haram. Ndio akasema Allah, yani sala zenu mlizosali wakati ule mko kule, Allah hazipotezi hizo, hawezi kule. Ndio akasema imanakum. Sura al-Baqara 143. Wa nia kama qala ta'ala, na nia kama alivyosema vile vile Allah ta'ala, walakinna Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum, lakini Allah ameipendezesha kwenu nyinyi imani na akaipamba katika nyoyo zenu. Kwa hiyo nia ndio inakuwa moyoni kazi yake, vitendo inafanya jawarih, viungo ndio inafanya vitendo. Unakwenda lisani ni katika jawarih, lisani ulimi ni katika jawarih. Anasema waqad jamaat fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na ikawa imekusanya katika hadithi ya Abu Huraira Allah mwenye radhi, fi Muslim, ambayo ipo katika Sahihi Muslim katika rakamu 35, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema al-imanu bid'un wa sab'ina shu'ba, imani ni sehemu zaidi ya 73 au 79 mpaka 79. Fa'alaha, basi juu, yani jambo la juu katika mambo ya imani ni kaulu la ilaha illa Allah, ni kauli ila kusema la ilaha illa Allah, yani hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa adnaha, na iliyokuwa chini katika imani ni imatatul adha min at-tariq, ni kuondoa kitu kinachowaudhi watu njiani. Walhayau, na haya shu'batun min al-imani, ni sehemu vile vile ya imani. Haya yani haya ile ni sehemu ya imani. Falhayau bilqalbi walqawlu billisani, basi haya inakuwa katika moyo. Walqawlu billisani, na kauli kwa ulimi, kwa kutumia ulimi. Wa imatatu, na kuondoa uchafu kile kinachohusu njiani, hii inakuwa biljawarih, ni amali ya viungo. Wa kulluha, na vyote hivyo imanun, ni imani. Wa dalilu ziyadatu qawluhu ta'ala, na dalili ya kuzidi imani ni kauli yake Allah aliposema liyazdadu imanan ma'a imanihim, ili wapate kuzidisha imani pamoja na imani zao ambazo wako nazo wakati huu. Kwa hiyo imani, sema we imani ni kauli na nia wal fi'l. Ala qawli rasulin sarih, juu ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao sarrah musarrahu, iliyoweka wazi swala hilo. Wayankusu tawaran bil maasi, na inapungua wakati mwingine kwa maasi tu. Wataratan bitaatihi yanmi, na wakati mwingine kwa taa, basi imani inakuwa. Wa fil wazni yurjah, na katika mizani inapasi. Kwa hiyo anasema wadalilu naqsi, na dalili naqsi ya imani qauluhu sallallahu alaihi wasallam, ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam fi nisai, katika Nisai aliposema naqisatul aqli wad-din, wanawake wana upungufu wa akili pamoja na dini. Muttafaqu alaihi, hadithi wamekubaliana Bukhari na Muslim katika kwa Muslim katika rakamu 304 na kwa Bukhari, kwa Muslim katika rakamu 80. Ana Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Wa adillatu hadha al-bab kathiratun walakin al-murji'a wal khawarij la yaqilun, na dalili katika mlango huu ni nyingi, lakini murji'a na khawarij hawana akili nazo, hawazifahamu hizo, yani haziwaingii katika akili wao kabisa, kwa sababu akili zao hazifanyi kazi katika jambo hilo. Insha Allah, na darasa yetu itaishia hapa ya. Tutakuja kuendelea katika darasa inayofuata katika beti yake ya 31. Tumesoma leo 29 pamoja na 30. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.